Karibu kwa ibada ya
God bless you so much. Kutumia. Thank you very much, ma'am. Asante sana kwa kunikubalia nisimame mbele ya hao watu. Mungu awabariki sana. Asante Daddy kwa kunikubalia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mercy Kendi, nimeokoka, nampenda Kristo. Nimemuona akinitumia, nimemuona akinipeleka mahali popote. Hakika ni Mungu mwema. Amen. Ukitumikia Mungu utamuona kwa kila jambo. Amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako Mfalme mkuu, niko katika madhabahu yako Bwana. Ninanyenyekea Bwana wa majeshi, ninashuka Mfalme ili nawe uinuke Bwana. Nimepungua Bwana, ongezeka. Nisionekane, onekana wewe, nisiongee, ongea wewe Bwana kunipitia. Wacha neno lako Bwana liturekebishe na lituongoze. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana, amekuwa mwaminifu wiki hii, amenilinda na kunipigania. Hakika ni Mungu mwema. Amen. Siku ya leo tunasoma neno letu kutoka kitabu cha Hello. Tunasoma neno letu kutoka kwa kitabu cha Proverb 30
1, 2.
30:11. Inasema hivi: kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao, wala hawambariki na hawabariki mama yao. Proverb 30:17 inasema, jicho la Mungu la mtu aliye dhiakie babaye na kumdharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai vitalila. Jicho la mtu amdhiakie babaye na kumdharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo imelipea kichwa cha ama topic ya mistake you will never do, ama ile makosa hautawahi fanya. They are called destiny pitfalls, ama mitego ya hatima yako. Amen. Inaitwa mitego ya hatima yako. Tumesoma katika Proverb 30:11 na Proverb 30:17. Kuna two characters ambao nimeangalia, characters that committed grievance ama mambo ya kuhuzunisha. Kuna hawa watu wawili walitenda mambo ya kuhuzunisha. Amen. Mtu wa kwanza anaitwa Ruben. Amen. Tunaona katika kitabu cha Genesis 49:4, Rubeni mwanangu, umeruka mipaka kama maji, basi usiwe na ukuu na utafanikiwa kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtoto anaitwa Rubeni. Rubeni anaambiwa hatakuwa na ukuu wala hatakuwa na kupanuka kwa sababu alitia unajisi kitanda cha baba yake. Reuben spirit is the spirit that ignores boundaries, ama ni ile spirit ambayo haina mipaka. Kama uko na roho ambayo hainanga mipaka, we uko na roho ya Rubeni. Ole wetu siku ya leo tukuwe tuko mahali hapa na kuna mmoja wetu ambaye ama kati yetu tuko na hiyo roho ya Rubeni. B, it is the spirit that defileth the bed of the father. In other words, ama na jina ingine, ina expose the privacy of the father. Malicious to cause public disgrace. Amen. Ni ile roho ya kutoa siri za baba
Kwa watu publicly, ili baba yako au asikie yani kumdunisha ama kudhalilisha baba yako. Baba yako ni nani wapendwa? Ni nani baba yetu tukiwa hapa? Ningependa tu kuuliza swali. Tukiwa hapa Mountain of Hope, nani tunaita baba? Nani tumepewa na mbingu ikakubalia kukuwa baba yetu? Ni Pastor Nyaga, si ndio? Apostle Nyaga na our mom. Hawa ndio wazazi wetu. Tunaambiwa hiyo spirit of Ruben, Ruben is a spirit yenye inakuanga iko na, unakuwa na roho ya kutoa siri za baba yako wa kiroho ili kufanya adhalilike ama andunishwe ama aaibike machoni pa watu. Example, tumeongea vitu kama hapa. Tukiwa hapa sisi ni watu, ni nyumba yetu hii. Hii ndio familia yetu. Hata naambianga watoto wangu ya kwamba kungekuwa hakuna mipaka, kungekuwa hakuna umuhimu wa kukuwa na familia, hakungekuwa na milango ya kufunga nyumba. That's why unaonanga kwa building kubwa, kila mlango, kila nyumba iko na mlango yake. That means kila nyumba iko na secret zake. Na kuna zile vitu tunafanyanga sasa kwa uwazi, kama zile tunafanyanga huko kazini na zile tunafanya huko nje ama mahali tunafanya kazi. Ukitoka nje, mimi nikitoka pale, zile vitu nitafanya kwa sababu hakuna mipaka nimewekewa, hakuna mlango, hakuna gate, hizo vitu ni za kuona na kila mtu. Lakini tukiingia hapa lazima kukue kuna siri. Sasa kuna wale watu wenye tukiingia kwa hii nyumba yetu, baba yetu ama mama yetu asimame hapa, kuna mtu ako na roho ya Rubeni imemfuata. Zile mambo tutaongea tunajikuta tumetoa huko nje. Hatutoangi nje ili tuonekane eti nini, tunatoanga nje ili kudhalilisha baba yetu wa kiroho, ili aonekane ni mbaya, ili aonekane yani kudharau tu. Amen. Tunaomba mchana wa leo Mungu atusaidie na atuondolee roho ya Rubeni, si ndio? Atuondolee hiyo roho ya kudhalilisha baba yetu, hiyo ya kudefile hii madhabahu kwa sababu ya midomo. Amen. Mungu atusaidie sana. See, it undermines the Father's grace and it's not conscious of the eventualities. Inadunisha mafuta ya our Father. Ama ile grace ako nayo, hiyo roho ya Rubeni inaona mafuta ya, inaona hiyo mafuta inaidhalilisha, yani inaidunisha, inaifanya ikue chache. Yani ama Kimeru tunasemanga kurea kwa nyametho. Kukataa kutoshelesha mtu kwa macho, ama unamuona ni mtu hakuna, wewe ndio uko juu zaidi, unaona hata hakuna kitu anaweza kuambia. Amen. Hiyo ni roho ya Ruben. Tujue ya kwamba Ruben spirit kills great, great potential. Kwa yani a spirit of Ruben inaua uwezo mkubwa ama kuharibu uwezo wa ukubwa. It kills the great potential. Ukiwa na hiyo roho ya Ruben inaua roho ya kukua mkubwa. Yani inaua roho ya inaharibu roho ya kupanuka. Inakuharibia hiyo roho, ina terminate destiny ama kusitisha hatima ama kukomesha hatima yako. Ukiwa na hiyo roho inaua destiny yako. Amen. Na hiyo ni Biblia imesema, si mimi, na hiyo inatuongelesha sisi wote, mimi, wewe, kila mtoto wa haya madhabahu, sisi wote ni watoto. Hii neno la leo inatuongelesha sisi wote. Kama tutakuwa na roho za hiyo roho ya Ruben, itafanya hatima zetu zikufe, itaua hatima zetu. Amen. 3, it brings curse. Inakuletea laana ama kuvutia laana kwa maisha yako. Number 4, inazuia ukubwa, inazuia ukuu na kuzuia utukufu kwa maisha yako. Kama uko na roho kama hiyo, utakuanga mtu amekaukiwa kila time, kwa sababu laana ya Mungu iko juu yako, kwa sababu ya kulaani kuhani ambaye ameweka katika madhabahu yake kama baba yetu. Amen. Amemwaminia hizi roho zote, amemwaminia maisha ya kila mmoja hapa. Tukiidharau mafuta yenye ako nayo, naye Mungu wa mbinguni utukufu wake hatutawahi uona. Kwanza tutaua hatima zetu, la pili tutavutia laana katika maisha yetu. Kwa biashara zetu tutakuwa mahali kumekaukiwa. Amen. Hakutakuwa na kuendelea. Number 5, it brings premature death. Inaleta kifo cha mapema. Amen. Roho ya kudharau makuhani wa Mungu inaleta kifo cha mapema. Number 6, it brings downfalls and struggle. Inaleta kuanguka na kung'ang'ana. Unakuwa mtu wa kung'ang'ana na maisha. Mungu atusaidie tusikuwe na macho ya dharau. Hata ukisikia dharau imeanzia kukuingililia, piga magoti, omba Mungu sana. Sisi ni binadamu. Saa zingine unaweza kuwa umetulia hivyo tu, umdharau labda jinsi kwa vile amevaa, Umdharau vile anavyoongea, udharau kizungu yake, udharau yani masomo yake. Mungu atusaidie sana. Amen. Piga magoti, omba Mungu msamaha na Mungu wa mbinguni atatubariki. Usiwahi dharau mtu wa Mungu. Ukisikia mtu yeyote, si wewe uliyemuita. Hata wale tunaonanga wakiwa na vituko kwa TV, usiwajaji kwa sababu si wewe umewaita. Amen. Kuna yule wanafanyia kazi, wacha bosi yake mwenyewe atajuana na yeye. Amen. Usidharau mtu wa Mungu. Number 7, blessings short change, ama inakunyang'anya baraka. Uanga inakunyang'anya baraka. Ukiwa na hiyo roho ya Rubeni inakunyang'anya baraka. Ukisikia mtu tu mahali, hata kama ni kwa soko, naambianga watu, hata kama ni kwa soko, ukutane na mtu tu vile yako, we vile yako tu. Mungu atufungue macho ya roho, tuache kuonanga na hii macho ya mwili yenye ina size mtu, yenye inaangalia watu hii nje. Unaweza nidharau mtu wako karida nimevaa, unashindwa sasa huyu anaweza niambia nini? Mungu akufungue macho ya rohoni, uangalie na macho ya roho. Wacha kujaji mtu wa Mungu akiwa amesimama mbele zako na hii macho. Hii macho hii itakuongoza, itakupeleka pabaya. Amen. Mungu atuongoze kabisa, tukue waombezi. Roho Mtakatifu wa Mungu atufunze namna ya kukaa kwa kilindini, tuzame kabisa kwa maombi, tukae katika uwepo wa Bwana ili naye aweze kutufungua macho, ili uweze kuona utukufu wa Mungu kila mahali. Ukikutana na mtu wa Mungu hata kwa soko, hata mama ananena neno la Mungu, sikiza neno la Mungu na ulitii. Wapendwa, niliwaambia siku nyingine nasikianga vibaya sana ninapoona neno la Mungu linasomwa mahali ama linaongelelewa ama linafunzwa mahali, hata kwa gari, unakuta mtu ako busy kwa simu yake na anasikia kabisa neno la Mungu linaongelelewa. Hata